This past night,
Usiku huu uliopita
the Lord spoke with me,
Bwana alinena pamoja nami,
and in that conversation,
na katika mazungumzo hayo
the Lord, He lifted me up,
Bwana aliniinua juu kabisa
and He took me above the earth.
na akanipeleka juu ya dunia,
He took me right above the earth
akanipeleka moja kwa moja juu ya dunia usiku huu uliopita,
this past night, and He took me right into the deep space.
na akanipeleka moja kwa moja mpaka ile nafasi iliyo kwenye vilindi,
And we crossed a section
na tukavuka sehemu,
which was covered in, I think it is one stratosphere.
nadhani ni sehemu moja,
It is one zone very high up there.
ni sehemu moja kule juu zaidi,
And it is covered
nayo imefunikwa
with cloud-like substance.
na kitu cha kama mawingu,
That is another zone.
na hiyo ni sehemu nyingine.
And then the Lord said,
Alafu kisha Bwana akasema,
look at the moons.
tazama mwezi.
And when I looked towards my right,
Na nilipoangalia kuelekea upande wangu wa mkono wa kulia,
I saw several moons.
niliona miezi mingi.
At one point, I thought they were planets
Kwa wakati mmoja nilidhania kwamba ni sayari,
because they were lit.
kwa maana zilikuwa na mwangaza.
On my right hand side,
Upande wangu wa mkono wa kulia,
right deep into the planets.
moja kwa moja ndani katika anga,
And the moons,
na miezi
they went far.
zikaenda mbali,
And I saw them line up.
na nikaona zikipanga mstari.
Everybody watch here.
Kila mtu tazama hapa,
As they lined up,
zilipopanga mstari hiyo miezi hapa juu.
the moons here above. This night, the Lord took me here above.
Usiku huu wa leo Bwana alinipeleka hapa juu,
And the way they were lined up,
na jinsi ile ilikuwa imepanga mstari,
they were like one here, one here, one here, one here, one here, but in a kind and a line.
ilikuwa imepangwa moja hapa, ingine hapa, ingine hapa, ingine hapa, kana kwamba kwa mstari.
The way they were lined up,
Jinsi ile ilikuwa imepanga mstari,
the moons, the planets,
miezi ile sayari katika mkono wangu wa kulia,
on my right hand side, it was one here, one here, one here, one here, but in a general straight line.
ilikuwa moja hapa, nyingine pale, moja hapa, nyingine pale, lakini kimjumla ilikuwa kwa mstari mwembamba.
Then the Lord spoke by voice,
Kisha Bwana akanena kwa sauti na akasema,
and He said, I shall now put a new moon here.
sasa nitaweka mwezi mpya hapa.
That was now on my left hand side.
Sasa hiyo ilikuwa ni upande wangu wa mkono wa kushoto,
And I saw the hand of Jehovah
na nikauona mkono wa Yehova
place a new moon.
ukaweka mwezi mpya, na akasema,
And He said, it shall soon be discovered.
itatambuliwa hivi karibuni.
So what I'm giving you today,
Kwa hivyo kile ninachowapatieni hivi leo,
you are soon going to see in your global news telecast.
hivi karibuni mtaenda kukiona katika matangazo ya habari zenu za runinga.
I saw the process of creation
Niliona ile hatua ya uumbaji usiku huu,
this night when the Lord took me high above the sky,
wakati Bwana alinipeleka juu kabisa kwenye anga, na nikauona mkono wake
and I saw His hand place a new moon,
ukiweka mwezi mpya,
and he pushed it a little bit with his hand,
na akausukuma kidogo hivi kwa mkono wake,
and it made a sitting on that white, the white cloud, whatever it was.
na ukafanya kuketi kwa kile kitu kilichokuwa kinakaa wingu leupe.
And then the voice of the Lord said,
Alafu kisha sauti ya Bwana ikasema,
let us now go,
hebu sasa twende,
but let us use another route.
lakini wacha tutumie njia nyingine.
And we used the route in this direction.
Na tukatumia Njia katika mwelekeo huu.
As we were now coming back down to the earth.
Sasa tulipokuwa tunarudi chini duniani,
And then in that direction,
alafu katika huo mwelekeo
he brought me to an institution.
akanileta kwenye taasisi.
As we arrived on the earth,
Tulipofika hivi duniani,
we arrived at an institution.
tulifika kwenye taasisi.
The Lord brought me into an institution.
Bwana alinileta katika taasisi fulani.
That institution,
Hiyo taasisi
it has a lobby area, the entrance gate.
iko na lango la kuingilia.
A lobby area.
Mahali hapo panaitwa lobby,
And I think it's a semicircle.
na ni kama mduara nusu.
And inside that gate,
Na ndani ya hilo lango
there were small booths.
kulikuwa na vibanda vidogo vidogo, na hivyo vibanda vidogo vidogo
And those booths, they appear to have computers and they were being used by some people, even students, I think.
vyaonekana vilikuwa na watu ambao vinatumika, na yaonekana wanafunzi pia walikuweko,
Maybe doctoral students
labda wanafunzi wa udaktari au wa hali ya hewa
of astronomy, of physics, the universe.
au fizikia na hali ya ulimwengu.
But I saw that the booths were a little bit untaken care of.
Lakini nikaona kwamba vibanda hivyo kidogo hivi vilikuwa havijashughulikiwa.
And then the Lord said, open the door, so let us go.
Kisha Bwana akasema, kaufungue mlango ili tuende.
And then when the door opened,
Halafu kisha mlango ulipofunguliwa,
it had this kind of, you open like this and it goes like this with things like this.
ilikuwa aina hiyo ya mlango unayofungua inaenda hivi, na ilikuwa na vitu kama hivyo.
And we came out, and then I woke up.
Na tukatoka, alafu nikaamuka.
Listen, precious people,
Sikilizeni watu wa dhamani,
there is going to be a planetary event
kunaenda kukuwa na tukio ambalo ni la kisayari
above the earth here.
juu ya dunia hapa.
There is going to be a wonder, a sign and wonder
Kunaenda kukuwa na ishara na ajabu
above the earth here.
juu ya dunia hapa.
Listen to me, the nations of the earth.
Nisikilizeni mataifa ya dunia,
The Lord, He has spoken with me
Bwana amenena pamoja nami
on this fifth day
katika siku hii ya 5
of the month of August,
ya mwezi wa Agosti
the year 2012.
mwaka wa 2012.
I speak this unto you,
Ninanena haya kwenyu
that the Lord, He has spoken with me
ya kwamba Bwana amenena pamoja nami
about a planetary event
kuhusu tukio la kisayari
that is going to take place
ambalo linaenda kufanyika
high above the earth.
juu juu zaidi ya ardhi dunia.
I see several planets and moons
Ninaona sayari nyingi pamoja na miezi
that are lining up in a straight line.
ambayo imepanga mstari katika msharazi ambao ni sambamba.
They are going to line up.
Inaenda kupanga mstari.
It may not be a strict straight line,
Huenda haitakuwa ni mstari sambamba ulionyoka kabisa,
but it is one here, one here, one here, one here, generally straight line.
lakini itakuwa ni moja hapa nyingine pale, moja hapa nyingine pale, kijumla mstari ulionyooka.
And then there is going to be a discovery.
Alafu kunaenda kuwa na uvumbuzi.
The Lord has created a new planet,
Bwana ameumba sayari mpya, mwezi mpya, na wanasayansi,
a new moon. And the scientists, the Lord is going to open their minds now
Bwana anaenda kufungua mawazo yao sasa,
to allow them to discover it.
kuwaruhusu wakaivumbue.
And you will soon see it in your global news networks.
Na hivi karibuni mtaiona katika mitandao ya vyombo vyenu vya habari.
And when you see that planetary event,
Na wakati mtakapoona tukio hilo la kisayari, kisha mtajua
then you shall know that the mouth of the Lord,
ya kwamba kinywa cha Bwana
He has spoken that and that the Messiah,
Amenena na ya kwamba Masihi anakuja
he is coming for a glorious church.
kwa ajili ya kanisa lililo tukufu,
That these are the signs and wonders
kwamba hizi ndizo ishara na maajabu
that the prophet Joel talked about,
ambayo nabii Joeli alinena kuihusu,
that would visit the earth
ambayo ingelitembelea dunia na ulimwengu, wakati aliposema
and the universe when he said that there will be signs and wonders
ya kwamba kutakuwa na ishara na maajabu katika siku hizi, katika anga, hata juu ya dunia.
in these days, in the sky, even above the earth. Today, may it be known
Leo hebu na ijulikane
that the mouth of the Lord,
ya kwamba kinywa cha Bwana amenena.
he has spoken. Shalom.
Shalom.
Astronomers believe they've discovered an orbiting planet in another solar system that is made largely out of diamond. It's roughly twice the size of Earth. It moves quickly around its star. A calendar year of hours lasts just 18 hours on this new diamond planet.
Scientists from Yale have found a planet twice the size of Earth in a nearby solar system, and it's made up mostly of diamond. Now, as National Geographic points out, it's that ridiculous temperature, along with the planet's mostly carbon makeup, that makes perfect conditions for creating diamonds. Yale News says the planet has a radius twice Earth's and a mass 8 times greater, making it a super-Earth. It is one of 5 planets orbiting a sun-like star, 55 Cancri, that is located 40 light-years from Earth, yet visible to the naked eye in the constellation of Cancer. But according to Space.com, scientists made the conclusion that the planet is likely one-third pure diamond after estimating the planet's mass and radius and studying its host star's composition. This year's discovery marks the first time such a planet is found to be orbiting around a sun-like star.
Astronomers have discovered a planet bigger than Earth, which is covered with diamonds. Discovered by U.S. Franco research team, the rocky planet has a radius that is twice the size of Earth. Orbiting round the sun like a star, the planet is said to be covered with graphite and diamonds rather than the usual water and granite. Now, this diamond-laden planet has a surface temperature of about an astounding 3,900 degrees Fahrenheit and is about 40 light years or 230 trillion miles away from Earth. The diamond planet, in fact, moves so fast that it makes one complete rotation around the sun, around its sun, in a mere 18 hours.
The quote was, "It's a permanent barbecue." That's what astronomers are saying about a new planet right in our backyard, spatially speaking, just 40 light years away. And its surface is 3,900 degrees Fahrenheit. And all that heat has turned the planet into a kind of giant diamond ring. Beneath the surface is a nearly solid diamond. The whole thing, by the way, this solid diamond is twice as big as Earth.
The Lord took me here above.
Bwana alinipeleka hapa juu,
And the way they were lined up,
na jinsi ile ilikuwa imepanga mstari,
they were like 1 year, 1 year, 1 year, 1 year, 1 year, but in a kind and a line.
ilikuwa imepangwa moja hapa, ingine hapa, ingine hapa, ingine hapa, kana kwamba kwa mstari.
The way they were lined up,
Jinsi ile ilikuwa imepanga mstari,
the moons, the planets,
miezi ile sayari Katika mkono wangu wa kulia
On my right hand side, it was one here, one here, one here, one here, but in a general straight line.
ilikuwa moja hapa nyingine pale, moja hapa nyingine pale, lakini kimjumla ilikuwa kwa mstari mwembamba.
I see several planets and moons
Ninaona sayari nyingi pamoja na miezi
that are lining up in a straight line.
ambayo imepanga mstari katika msharazi ambao ni sambamba.
They are going to line up.
Inaenda kupanga mstari.
It may not be a strict straight line,
Huenda haitakuwa ni mstari sambamba ulionyoka kabisa,
but it is one here, one here, one here, one here, generally straight line.
lakini itakuwa ni moja hapa nyingine pale, moja hapa nyingine pale, kijumla mstari ulionyooka.
And then there is going to be a discovery.
Alafu kunaenda kuwa na uvumbuzi.
The Lord has created a new planet.
Bwana ameumba sayari mpya. Taasisi.
As we arrived on the earth,
Tulipofika hivi duniani,
we arrived at an institution.
tulifika kwenye taasisi.
The Lord brought me into an institution.
Bwana alinileta katika taasisi fulani.
There were small booths.
Kulikuwa na vibanda vidogo vidogo, na hivyo vibanda vidogo vidogo
And those booths, they appear to have computers and they were being used by some people, even students, I think.
vyaonekana vilikuwa na watu ambao vinatumika, na yaonekana wanafunzi pia walikuweko,
Maybe doctoral students
labda wanafunzi wa udaktari au wa hali ya hewa
of astronomy, of physics, the universe,
au fizikia na hali ya ulimwengu
and the scientists.
na wanasayansi.
The Lord is going to open their minds now
Bwana anaenda kufungua mawazo yao sasa,
to allow them to discover it.
kuwaruhusu wakaivumbue.
And you will soon see it in your global news networks.
Na hivi karibu,
And when you see that planetary event,
na wakati mtakapoona tukio hilo la kisayari, kisha mutajua
then you shall know that the mouth of the Lord,
ya kwamba kinywa cha Bwana amenena
He has spoken, that and that the Messiah,
na ya kwamba Masihi anakuja.
He is coming.